Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil izzati wal jalal, wassalatu wassalamu ala khairi al Muhammad ibn Abdillah salawatullahi wasalamuhu alayhi. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa kabisa, leo nina furaha kubwa kwa sababu ya kutaka kutoa faida moja miongoni mwa fawaida ambazo kwamba kuna kuwa kwingi kutukia kwake, haswa hizi haja za kidunia. Kwa hiyo anasema mtu ambaye amedhikika kabisa, ana shida iliyoshindikana, basi ni kwamba aende sehemu iliyo faragha, sehemu iliyojificha. Kama ni kwa watu walio mashambani, anakwenda kwenye, anatafuta kajipori kidogo. Kama ni watu walio mjini, anatafuta chumba ambacho mwenyewe uko peke yake. Halafu akifika pale anachora chini ya ardhi kiduara hivi. Akishachora kijiduara kilichozunguka katikati, anaandika haja yake kwa lugha yoyote. Naam, kama vile ataka pesa, basi ataandika hapo. Kama anataka kukidhiwa deni ataandika nataka kukidhiwa deni langu. Naam. Basi kesha baadaye atakiwa awe na udhu ulio kamili. Halafu lile duara anaweka mchanga pale, mchanga wa kichanga changa ule ulio kama sukari, naam, mwembamba mwembamba, ndiye anachorea pale. Kama ni kwenye sakafu naweka mchanga pale, alafu unachora ule kwenye ule mchanga kajiduara, katikati ndio andika haja yako. Halafu nyuma yake huku utaswali sasa rakaa mbili. Ukishaswali rakaa mbili, anasema takrau fil ula, utasoma sasa katika ile rakaa ya kwanza Suratul Fatiha, Suratul Fatiha wa alam nashraha laka sadrak, na alam nashraha laka sadrak. Wa fi rakati thaniya, na katika ile rakaa ya pili taqra'ul Fatiha, utasoma Suratul Fatiha tena. Halafu wa suratan Nasri, na idha jaa nasrullahi wal fathu. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Na inapendeza ukizisoma mara saba saba. Ile alam nashrah unasoma mara saba, unarukuu na kwenda. Ukija kwenye rakaa pili unasoma sura Fatiha na idha jaa nasrullahi wal fathu mara saba. Kisha baada ya salam, thumma baada salam, kisha baada ya salam sasa utasoma jina la Mwenyezi Mungu ya Allah, ya Allah. Utasoma lafdhul jalala, jina la Mwenyezi Mungu kama alivyosema mwenye takhmis, wa man la yusamma dhalika lismu illa huwa. Yule Mwenyezi Mungu ambaye hapana mtu mwingine ambaye ameitwa jina la Allah ila yeye. Hakuna mtu ambaye amewahi kuitwa Allah isipokuwa Mwenyezi Mungu. Baadhi ya majina mengine huwa wanaitwa baadhi ya viumbe, lakini jina la Allah anaitwa Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo utalisoma jina hilo mara 1166 mara, mara 1166. Utalisoma hilo ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah mara 1166. Thumma tusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallam mi'ata marra, kisha utamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam mara 100 biayi sighatin, kwa tamko lolote. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam mara 100. Kisha unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kile ambacho umekiandika pale kwenye duara katika mchanga.
Kama ni kwenye sehemu za mashamba, unakwenda mahali peke yako kwenye kajipori ambako sehemu iliyotwahara ambayo haijakanyagwa kanyagwa na watu basi hivyo. Na kama uko sehemu za mijini, basi unachagua sehemu iliyo faragha peke yako chumbani, halafu unafanya kwa maelekezo haya. Ndugu zangu, msisahau kusubscribe, yani kubonyeza alama imeandikwa subscribe kwa namna yoyote, maandishi ya rangi yoyote atakayotokea yabonyeze, halafu ikitokea kengele ibonyeze, basi inshallah wataala, ili kupata faida mbalimbali. Yule ambaye hawezi kuyafanya haya tuliyozungumza, pengine hakujaliwa, maskini hakusoma, basi aweze kuwasiliana sisi kwa nambari 0620851565 au 0689 alafu 89 tena alafu 94 alafu 85. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.